Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tayari vibango vimeshaanza kutembea huko mtaani, mabango ya Hamisa pamoja na Aziz Ki jambo lao. Unaona bwana, na hapa kuna hili bango limeweza kupostiwa mabarabarani huko na linaonyesha hapa ratiba nzima ya harusi au jambo, sherehe, harusi, ndoa, lakini pia mahari, ratiba jinsi ambavyo ilivyo: tarehe 15 mahari, tarehe 16 ndoa, tarehe 19 harusi.
Msichana jambo tunalo, tunatamba nalo. Mi bwana stuck jamani, nika celebration ya Hamisa Mobetto mama. Msichana jambo tunalo, tunatamba nalo. Mi bwana stuck jamani, nika celebration ya Hamisa Mobetto mama.
Sasa komenti za watu ni nyingi. Huyu akasema kwamba mbwembwe nyingi siku mbili tatu chali. Hamisa, hebu punguza mbwembwe bwana, maana sisi kama mashabiki zako hatutaki wambea waje wapate pa kukuchekea. Yakasema kwamba muache afurahie harusi, ni kitu kinafanyika mara moja katika maisha ya mtu jamani. Anasema kwamba kama amepata wa kumuonesha hadharani na wa kumfanyia, mwacheni, hakuna asiyetaka makuu. Anasema kwamba uwezo tu ndio watu waga hatuna. Yakaza kwamba wacha kukariri wewe. Yakaza kwamba hii siku huwa haijirudii, so kaa kwa kutulia. Kwa kwamba mwache maidia, wakati ukifika wa Mungu kukuinua na kukupa kitu sahihi, hata waje wafanyeje, Mungu atakulinda. Yakaza kwamba muache afurahie kwa namna yoyote ile anayoitaka yeye. Kwa sababu kwamba du anakomesha kina Mwambino na Mama Dangote huyo. Yakaza pia kwamba anawakomeshaje sasa, unachekesha wewe. Kwa sababu kwamba hivyo hivyo, kwani mbona hawapendi maendeleo ya wenzao? Yaweza kwamba wapi walisema wanamchukia na hawapendi maendeleo ya wenzao. He, anasema hebu punguzeni bwana kujishtukia. Mondi yuko busy na hekaheka za lebo yake, sidhani kama anakumbuka aliwahi kudeti na Hamisa. Labda Juma Lokole ndo ana wivu na Hamisa. Kwa sababu kwamba angekuwa hakumbuki kama alideti naye, anamtakaga wa nini tu, anamtakaga wa nini? Anasema Hamisa kwa sasa anajielewa, ndio maana bila hivyo kwamba ndio maana bila hivyo viporo vingekuwa vinapashwa kila siku na Mondi haachagi ex. Yakaza kwamba wapi alisema anamtaka, ila timu Hamisa bwana mnakuaga na maluelue. Yaani katika watu ambao hata kwenye listi ya waliodeti na Mondi huyu ndugu yenu huwa anasahaulika licha ya kuwa na mtoto. Anasema kwamba mnaolewa kesho ila bado mnamuwaza Diamond Platnumz mzima kubwa. Yakasa pia kwamba angeliweka kwenye njia ya kuingilia Wasafi au Madale pale. Yakasa kwamba kumbe bado timu Hamisa mja move on tu, poleni sana. Kwa kwamba hamna ndoa humo, huyo demu ni tapeli wa mapenzi. Yakaza kwamba hebu lione hili nalo. Kwa sababu kwamba kuna watu bwana wana nyota ya kupendwa isee. Kwa sababu kwamba hakika na pia ni wakati wake, Mungu amempa mume wake. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Kwa sababu kwamba mbona hata wewe unapenda, ila shida ni bango tu hajawekewa, hujawekewa. Yakasa pia kwamba ukiwa katika gari ya Mwijaku. Yakasa kwamba shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Yakasa kwamba mshatuharibia mchezaji wetu na hatuna mechi zinazofuatana hapa. Huyu akaja kwamba mshatuharibia mchezaji wetu na tuna mechi zinazofuatana hapa. Yakasa kwamba Hamisa tuko na wewe mpaka Aziz Ki, tupo na wewe na Aziz Ki mpaka mwisho, mpaka tuchanganyikiwe. Wale walosema uliomba msamaha kwa ex wako wako wapi wajifiche. Huyu akaja akasema kumekucha, komesha wenye roho mbaya. Kwa sababu kwamba hii ni komesha watesi. Kwa sababu kwamba hii ndo ile inaitwa International Love aliyoimba Chris Brown. Kwa sababu kwamba huku Jux na wa Nigeria, upande mwingine Misaki. Kweli mwaka huu bwana mambo ni mengi.
Mambo ni mapya kila siku. Yakasema pia kwamba ila ya Jux imedoda hatari aisee. Huyu akaja akasema kwamba kabisa kwa sababu kwamba kama story bwana, kuna watu washa fariki kwa kiroho. Kwa sababu kwamba mji mzito sana huu, wambea wameumia sana, Mungu aisimamie ndoa yako Hamisa. Yakasema pia kwamba mtupishe jamani kwa huyu mdangaji. Yakasema kwamba dada, Mungu akupe maisha marefu, upendo wako na uelewaga sana yani. Yakasema pia kwamba nasemaje, ceremony ya Jux imebakia na maoga kutangaza kwamba imebakia maoga kutangaza sasa. Na maana gani huyo? Huyo akasema pia kwamba hili wazo la bango ni la Hamisa hili. Huyo akasema pia kwamba hii sio harusi, itakuwa ni tangazo tu. Kwa sababu kwamba nasubiria kwa hamu sana isee. Huyo akasema pia kwamba taifa la Yanga. Kwa sababu kwamba hii kweli ni harusi ya kitaifa. Anasema chelewa kufa kuona mengi. Huyu akasema pia kwamba ndo na ndo Hamisa anaolewa hivyo. Huyu akasema pia kwamba wewe waache tu. Kwa sababu kwamba wewe hadi raha jamani, watesi wanaweka wapi sura zao? Sitaki kujua. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi kwa huu udangaji sidhani kama kuna siku nitakuja kuolewa. Huyu akasema kwamba siuache shogangu udangaji, wai uendelee kung'ang'ania. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba shwa, kwa sababu kwamba kaa Hamisa akapenda bwana. Huyu akasema pia kwamba national wedding. Nasemaje huyu? Hasa kwamba mambo kwa ushahidi jamani. Huyu akasema pia kwamba I love it. Kwa sababu kwamba watu wapo serious, watu wapo serious sana ise. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na sita pita nalo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.